Wakili Moses John Basila ni wakili wa mtumishi wa Mungu Josephat Mwingira, lakini pia nawakilisha wananchi wengine watano ambao hapa tunavyoongea mpaka dakika hii wako selo, ambao ni Victor Herman Gosi, Leonard na Nsajigwa. Nikiwa mbele yenu nikiwa nimeambatana na ndugu zangu hawa, kaka yangu John na Oscar ambao nao watakuwa sehemu ya wasilisho hili mahususi kwa ajili ya kufafanua tuhuma ambazo zilielekezwa kwa mtumishi wa Mungu Apostle Mwingira kwamba amevamia eneo la mwananchi wa Handeni, lakini akachukua hatua zaidi akavunja na nyumba ya mwananchi huyo. Sasa baada ya tukio hilo kutokea, upande wa pili haukupata nafasi ya kusikilizwa ili kubalance story, lakini hata basi kugusa yale machache ambayo hayagusi kesi iliyoko mahakamani ambayo kwa namna moja au nyingine yana mnyima haki ya muonekano wake kwa umma kwa tuhuma hizo zilizotolewa. Kwa kifupi sana nitaanza kwanza kwa historia ya mgogoro. Mwishoni mwa mwaka jana kurudi mpaka mwezi wa sita, mtumishi wa Mungu alinunua eneo Handeni toka kwa hawa Watanzania ambao wako mbele ya media pia, ambao walikuwa wanamiliki maeneo hayo kihalali. Na baada ya kununua hayo maeneo, kuna wananchi waliomba kuyatumia kwa muda kipindi ambacho yalikuwa hayatumiki. Wakaandikishwa mkataba, wakakubaliwa maombi yao na kuandikishwa mkataba kwamba watalitumia lile eneo kwa muda mfupi sana, wakati familia hizi zinatafuta mteja wa kuliuza lile eneo. Hapo ni kabla Mheshimiwa Mwingira hajalinunua. Sasa baada ya kuwa Mwingira amelinunua eneo hili, wakafika tena kuambia wale wananchi kwamba sasa limeshapata mteja, tunaomba muondoke na mvune mazao yenu yatakapokuwa yamekomaa. Jambo hilo likafanyika na mauziano yakaendelea. Wananchi wale wote wakaondoka. Sasa kwa jambo la kusikitisha, akarudi mwananchi mmoja akieleza kwamba ameelekezwa na afisa tarafa anayeitwa Yusuf kwamba anatakiwa abakie pale na atatafutiwa nyaraka na serikali za kuonesha kwamba ana haki ya kubaki katika lile eneo. Sasa wakati huo Mwingira sasa ameshaanza utaratibu wa kupata vibali aanze kulifyeka lile eneo apande mazao ya katani. Sasa kwa sababu ameshakutana kikwazo, akapingana na afisa tarafa huyu. Afisa tarafa akamwekea zuio. Kwa mamlaka gani hatufahamu. Akaweka zuio kwamba haruhusiwi kuendeleza lile eneo, afisa tarafa, sio mahakama. Mheshimiwa Josephat Mwingira akafunga safari kwa heshima toka Dar es Salaam akafika nyumbani kwa mkuu wa wilaya, ofisini kwa mkuu wa wilaya, akija na dokumenti zote zinazoonyesha asili ya umiliki wake katika lile eneo ili mwananchi apishe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya akamrudisha kwa yule afisa tarafa aliyozuia lile eneo lisiendelee kutumika. Mheshimiwa Mwingira akatii, akarudi chini kwa yule afisa tarafa. Afisa tarafa na yeye akamrudisha tena kwa mwenyekiti wa kijiji. Mheshimiwa Mwingira akatii, akarudi kwa mwenyekiti wa kijiji. Kufika kule akadaiwa milioni 6 ili serikali ya kijiji iweze kuwaondoa wavamizi kwa sababu inawajua. Baada ya kuwahoji wakabadilisha kauli, wakasema tunataka mchango kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi na mwenge. Sasa Mheshimiwa Mwingira hakutaka kutoa ile fedha, lakini ndugu yangu Oscar akakubali kwenye fedha ilikuwa imebaki ya mauzo ili kuondoa shari, basi hiyo hela itolewe, na ikatolewa. Wengine wakawa wameondoka, kabaki mmoja, ndio huyu tunasumbuana naye mpaka dakika hii. Na huyo mmoja ameachwa kwa sababu kuna baadhi wamelalamika kwamba hawakupata sehemu ya ule mgao. Sasa tarehe 2 mwezi wa 6 huyu mmoja aliyebakia mwaka huu akamtumia SMS mkuu wa wilaya akasema amevamiwa na mchungaji Mwingira, amemlazimisha avune mahindi yake kutoka kwenye hilo shamba, la sivyo atamweka ndani. Honestly, kwa sababu hii ni kauli toka kwa mtu wa tatu, mkuu wa wilaya, kwa sababu alikuwa anafahamu ni mimi ndio wakili wa Mwingira, akanifuadia ile message.
Tukaanza negotiation pale na mkuu wa wilaya, lakini wakati huo alikuwa tayari anaelekea eneo la tukio. Baada ya hapo wakakamatwa wafanyakazi wa Mheshimiwa Mwingira waliopokuwa shambani pale kwamba wamevuna mahindi ya huyu mwananchi aliyekaribishwa, akaondoka akarudi kwa maelekezo ya afisa tarafa, na afisa tarafa akaendelea kuzuia hilo eneo, na yule mwananchi akaruhusiwa kuendelea kutumia hilo eneo. Sasa baada ya kuwa wamekamatwa wakaitwa polisi Handeni, nakumbuka walikaa ndani ya siku 4 tunahangaika dhamana mpaka dakika hii tokea mwezi wa pili mpaka leo wanatakiwa wawe na ripoti kila siku. Sasa baada ya kuona sasa imekuwa too much, mimi niwaambia kaeni nyumbani, kama kuna tatizo litatokea nitakuwa sarabu kujibu, lakini haikuwa sahihi mpaka dakika tunatakiwa kuwa na ripoti. Sasa baada ya tukio hilo, yule aliyeripoti polisi wakawa wanamfuatilia kwa ajili ya kuhojiwa kujua chanzo cha malalamiko yake ni nini. Hakuwahi kuonekana polisi. Kwa hiyo ile kesi ikatelekezwa kwenye jalada la polisi, uchunguzi haukukamilika na wala haikwenda mahakamani, lakini wananchi wameshasota selo zaidi ya siku 4. Tukachukua hatua ya kumfungulia kesi yule mwananchi, tukamletea summons. Mwenyekiti wa kijiji cha Michungwani akasema hayupo katika kijiji chake, labda tukamtafute kijiji cha Ugweno. Kufika kijiji cha Ugweno akasema huyu mtu hakai huku, la mtafuteni Michungwani. Kwa paka dakika hii tunapozungumza summons ile haikupokelewa. Sasa nini kinafuata? Hilo ni jambo la kimahakama. Sasa kutokana na hizi kashikashi za huyu mwananchi kusikilizwa na ofisi za mamlaka bila kupata audience kwa mteja wangu, ndo imeleta mazoea sasa na ili tukio la juzi ambalo limetuleta hapa kuja kufafanua, ambalo limetokea tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2024, siku 5 zilizopita. Kama ilivyo ada, mkuu wa wilaya alipokea taarifa ya uwepo wa mwananchi aliyevunjiwa nyumba. Vyanzo vya taarifa zake anavijua yeye vilikuwa viko sahihi kiasi gani, lakini mwananchi huyu ndo yule yule aliyeshtaki mara ya kwanza. Wananchi wanne wafanyakazi wa Mheshimiwa Mwingira wakawekwa ndani na hakuna kilichoendelea, ndo yule yule. Sasa mara nyingine sasa analeta taarifa kwamba amevunjiwa nyumba na Mheshimiwa Mwingira na wafanyakazi wa Mheshimiwa Mwingira waliokuwa shambani katika kupalilia, kuandaa shamba hilo kwa ajili ya kupanda katani. Hii nyumba iliyojengwa ambayo inasemekana imebomolewa imetoka wapi? Kipindi wakati mwananchi huyu anapewa kwa maandishi kukubaliwa ombi lake la kulima kwa muda na mkataba tunao, walipewa sharti mojawapo wasijenge majengo ya kudumu, baada ya kuomba kwamba tunapokuwa tuko shambani tunatakiwa tuwepo kulinda vifaa vyetu na mazao na baadhi ya mbegu ziwe na sehemu ya kutunza. Kwa hiyo tutajenga vijumba vya temporary vya muda. Kwa hiyo kukawepo kijumba alichokijenga, na walipotaka kukiezeka vizuri pembeni kwa udongo, akaja kaka yake na Oscar kuzuia, kwa sababu sio makubaliano, na wakaishia pale pale. Hichi ndio kijumba ambacho kinasemekana Mheshimiwa Mwingira amekivunja. Na wakati huo huo ambapo anasemekana amevunja nyumba, tuna zuio la mahakama ambalo linamruhusu Mheshimiwa Mwingira kuendeleza hilo eneo bila kubugudhiwa, kwa sababu washtakiwa kesi iko mahakamani. Aliye na shauri, aliye na hoja ya kujibu aje wapi? Mahakamani. Walichukua mwezi mzima hawajajibu ile shtaka. Mpaka tunapozungumza sasa, tatizo hili na implication gani za kisheria? Kwanza, mkuu wa wilaya hakuwa na shida ya kukimbizana na mgogoro ulioko mahakamani. Kama mwananchi ameleta malalamiko, tulitarajia mkuu wa wilaya amuulize tu, unalalamika nini? Eneo hili ni la kwangu. Kama eneo la kwako, baraza la ardhi, mpokeeni huyo, endelea.
Lakini kitendo cha kuingilia mgogoro wa ardhi ulioko mahakamani kwa mkuu wa wilaya ambaye ni mwanasheria anafahamu, kwetu sisi tumeona mteja wangu hajatendewa haki, na kuna sababu zingine sio hizo ambazo zilitokea kwenye media kueleza kwamba mteja wangu amevunja nyumba ya mwananchi. Lakini hawa waliokamatwa wako ndani wameharibu mali, wameshtakiwa kwa kuharibu mali. Kosa la kuharibu mali linadhaminika. Leo ni siku ya tano, wako selo kwa sheria ipi? Kwa kosa linalodhaminika anatakiwa polisi atoe dhamana kwa mwananchi immediately baada ya kuwa amekamatwa, lakini mchakato ule ulishindikana. Yakaisha masaa 24 ambayo yanamruhusu polisi kukaa na mtuhumiwa. Bado tuko nakimbizana dhamana, tukashindwa. Kimeingia kipindi cha siku zingine zaidi ya siku 3 ambacho polisi wameshikilia wananchi hawa watano wenye familia zao isivyo halali, na kwa amri ya mkuu wa wilaya ambao ni mwanasheria. Tatizo hapa bado mnaliona ni Mheshimiwa Mwingira ama kuna tatizo lingine? Tuishie hapo? Hatujaishia hapo. Mkuu wa wilaya mwenyewe, kwa sababu ni rafiki yangu, najuta, najisikia vibaya kusema hivyo, ni rafiki yangu na tunaongea vingi na ananiimpress baadhi ya vitu, hilo silikatai. Kitendo cha kushirikiana naye kumueleza mara moja mara mbili juu ya haki za hawa watu, lakini sababu anayoitoa anasema hato ruhusu dhamana polisi na atafika mahakamani kuipinga dhamana mpaka atakapompata Mwingira. Hakuna vicarious liability kwenye criminal law, anafahamu. Na uwezo ukamtumia mtu kumpata mtu si sahihi kisheria, anafahamu. Bado hapo mnaona tatizo ni Mheshimiwa Mwingira. Tatu, kama aliyegawa ili eneo kwa Mheshimiwa Mwingira kwa kulinunua hakuwahi kubugudhiwa, lakini baada ya Mheshimiwa Mwingira tu kununua ili eneo bugudha kuanza, tatizo ni Mheshimiwa Mwingira. Kama alichukua hatua mara mbili, anafika ofisi ya mkuu wa wilaya kutaka kumaliza jambo hili nje ya mahakama, lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya anamdisregard tu. Okay, tuseme labda sheria haiangalii hayo mengine, uchungaji ama una. Hebu angalia umri kati ya Mheshimiwa Mwingira na mkuu wa wilaya, ni baba. Aina gani ya uongozi huo? Sidhani kama hapo tatizo bado ni la Mheshimiwa Mwingira. Lakini kabla hajachukua hatua pia kuingia mahakamani, kiungwana kabisa, alituma demand note ikafika kwa ofisi ya mkuu wa wilaya kwa huyu afisa tarafa aliyozuia eneo ambalo sasa hivi sasa mahakama imeweka zuio tusibugudhiwe, lakini bado tumebugudhiwa. Lakini demand note haijatekelezwa. Kwa hiyo hapo bado tatizo ni la Mheshimiwa Mwingira. Mheshimiwa Mwingira ndiye aliyotoa fedha kuja kulipa hawa wananchi ambao walipokelewa kwa kuomba, walitumia hilo eneo, na sasa kuondoka kwao naondoka na hela ili tu iwepo amani. Bado tatizo ni la Mheshimiwa Mwingira. Okay, hebu turudi kwenye kilichotokea siku hiyo, zile kauli za mahojiano. Kuna mwananchi mmoja anasema wameuza shamba la shemeji yangu wa kike, sijui wamefukuzwa sehemu nyingine. Ukitizama tu ile hoja kwamba wana tabia ya kuvamia maeneo ya watu, mtu anajiuliza maswali. Haiwezekani mwananchi smart umefukuzwa maeneo matatu ambayo yote unasema ni ya kwako. Kuna nini hapo? Aya, kuna mwananchi mwenyekiti wa kijiji cha Mchungwani akasema hili eneo Mheshimiwa Mwingira anasema amelinunua toka kijiji, ameuziwa na kijiji cha Ugweno. Kwa nini mkuu wa wilaya kwenda kujithibitisha basi huko kama shida yake ni kuvaa viatu vya mahakama? Okay, akachukua hatua nyingine, mkuu wa wilaya akazungumza kwamba tumefungua kesi kwa Kwa hati ya dharura. Ni kweli kabisa tumefungua kesi kwa hati ya dharura mwezi wa 12. Sasa anahoji inawezekanaje mpaka sasa hivi haijaamuliwa? Hilo nalo la kujibu Mheshimiwa Mwingira. Kama anahoji anataka kujua kwa nini, ukitoka ofisini kwake unaingia baraza la ardhi, afike akajue. Kesi hii ilipangwa kusikilizwa mfululizo tarehe 20 mpaka tarehe 22, lakini wakati huu baraza, wenyeviti wa mabaraza wote walikuwa kwenye semina Arusha. Kesi ikawa imepangwa tarehe nyingine, lakini hata akitaka taarifa zaidi ya hapo anaweza kupata. Lakini kwa nini aje kwenye media anayeshutumu mahakama, kesi iliyoko mahakamani, kwa kumwelekezea shutuma Mheshimiwa Mwingira? Tatizo hilo ni la Mwingira. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, mteja wangu amesikitika sana, Mheshimiwa Mwingira. Wateja wangu hawa watano ambao mpaka tunavyozungumza wako selo wameonewa sana na kwa kauli ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Na mbaya zaidi, jambo hili, ukweli wa jambo hili anaufahamu na alishafika eneo la mgogoro kipindi ambacho tumepeleka summons hawajibu. Alifika mwenyewe akawahoji kijiji cha Michungwani, wakasema tulimuuzia Chiwalala, tumgawie leo. Akaenda kijiji cha Ugweno na wakasema hivyo hivyo, ikabidi akagawa zile summons mwenyewe kwa mkono wake. Sasa hivi kwa tatizo gani? Ni Mwingira. Ni vizuri mkuu wa wilaya angekuwa ukweli tu kufafanua the hidden side ya hii story, tusingekuwa na haja ya kuja tu kujibu. Lakini namna alivyoelekeza mashtaka yake kwa mtu ambaye jamii kubwa inamheshimu kama mtumishi wa Mungu, tunaona hajamtendea haki. Kwa hiyo lengo la kufika hapa ni kwa ajili ya kutoa hilo ombwe ambalo limeachwa na mkuu wa wilaya. Mteja wangu hajavamia eneo la mtu, amelinunua na akatoa na fedha tena kwa wavamizi ili kulinda amani, lakini bado ametamkwa mvunjaji wa nyumba za watu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anafahamu quid quid protocol rule, kilicho juu ya ardhi ni mali ya mwenye ardhi. Mwenye ardhi kuja kumpachikia nyumba pale juu, ile ni mali yake, unaweka. Anaweza kafanya chochote kile, anajua mkuu wa wilaya anaweza kabomoa akafanya chochote kile, na hasara itakayojitokeza umeiconsent wewe, hulipwi. Hiyo ni misingi ya kisheria ambayo hautakiwi kuumiza kichwa kwa mtu wakili kufahamu kwamba ni ndo standards ya sheria. Sasa huyu invitee naye tumshtaki ambaye tulimkaribisha na kasaini kuondoka, hapana. Kwa kesi iliyoko mahakamani angesubiri ikaisha, akatusaidia kutekeleza ile amri iliyotokana na maamuzi ya mahakama. Hapa angekuwa ametekeleza wajibu wake vizuri. Lakini kuingilia kesi iliyoko mahakamani, kuagiza polisi waweke zuio juu ya zuio la mahakama ni uvunjifu wa sheria na utovu wa nidhamu ya mahakama ambao umeoneshwa na ofisi ya mkuu wa wilaya.
John Frank Mgaya K.A. Maroda. Mimi nimemuuzia eneo Askofu Mwingira, lakini cha kusikitisha, serikali ya kijiji wakati nanunua, wao ndio walikuja kuandikisha eneo hilo, serikali ya kijiji cha Michungwani, mtendaji na mwenyekiti. Na wakati pia namuuzia Mwingira, wao tena ndio waliokuja kuandikisha namuuzia Mwingira. Sasa nashangaa nikaambiwa eneo lina mgogoro. Ninashangaa, na mimi ninalima pale, na sehemu nyingine nimemuuzia eneo lililokuwa lalimwa mahindi, eneo la chini la michungwa mpaka sasa hivi bado ninalo mwenyewe. Sasa nashangaa mbona hawaji kunivamia upande huu mwingine, wanamvamia huyu askofu. Ni kutaka kumuonea. Na nimemuuliza mwenyekiti wa kijiji, eneo lile mliosimamia manunuzi na mauzaji lina makosa gani? Wakasema halina kosa. Sasa ninashangaa wanamzuia. Ni hayo tu. Mwaka jana
Naitwa ndugu Oscar Emmanuel Joseph Chiwalala. Nasimama hapa kwa niaba ya familia ya marehemu Emmanuel Chiwalala. Naomba nieleze kwa ufupi kabisa kwa namna gani ambavyo tumeweza kukutana na ndugu Mwingira ambaye pia ni babangu wa kiroho pia. Mwaka 2022 tarehe 3 mwezi wa 11 ndipo tulipofanyiana naye mauzo, lakini awali kabla ya hapo tulipatwa na msiba mwaka 2019 kuhusiana na kifo cha mzee wetu. Ndipo tukaamua kama familia tukae pamoja na kuangalia, je, mzee alisimama wapi, alikuwa na malengo yapi, na sisi tufanye kipi? Kwa taarifa ambazo ninapenda kuwaletea mbele yenu ni kwamba mzee wangu alichukua lile eneo kama mmoja wa wawekezaji katika kampuni yake ya Leopard General Supply, na miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wale top player ni pamoja na marehemu dada yangu Grace, marehemu baba yangu pamoja na kaka yangu ambaye tupo naye kwa sasa, bado yupo hai kwa mantiki hiyo. Basi tulipoangalia yale maono yake tukaona kwamba alikuwa ni makubwa sana, na sisi tulipatwa na jambo la ghafla, msiba una mwenyewe. Basi ndipo ambapo tukakaa na kufikia maamuzi ya kwamba basi pale mahakama itapotoa utaratibu wa mirathi, tutapokuwa na nguvu hiyo, tutafika katika kijiji husika, tujitambulishe na tufuate hatua zinazostahiki. Kweli mwaka 2020 mwezi wa 6 kakaangu alifika kijijini na alitoa rai kwa viongozi wa kijiji akijitambulisha, lakini ni ujio upi ambao uliweza kumleta kijijini pale. Ikumbukwe kwamba sisi kama familia tumeshakwisha kukaa na kukubaliana kwamba kuna jambo lifanyike. Je, ni jambo gani hilo? Naomba niliweke bayana hapa kwenu. Jambo tuliloweza kukubaliana ni kwamba watafutwe watu wachache wataweza kutusaidia kulilinda eneo kwa muda, wakati tukifikiria, je, mradi utaendelea au tutaliuza eneo. Ndipo hapo ikatokea hali ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu baadhi waliokuwepo katika yale maeneo, akiwepo ndugu mmoja ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatusaidia kusimamia pale kijijini, anaitwa Samson. Tukamuomba pamoja na majirani wa pale, na waligaiwa eneo kwa maandishi kwa ajili ya kujipatia riziki, sio mauziano. Na pale muda wowote eneo litapohitajika, basi watahitajika kuondoka. Naomba hilo lifahamike vizuri hapo. Muda wowote ambapo eneo litahitajika wataondoka. Ndipo kakaangu akafanya makubaliano nayo kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Kwedizinga tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2020, wakikubaliana na eneo jumla lililotoa au alilopewa kwa ajili ya kujipatia riziki ilikuwa ni jumla ya ekari 35, lakini kwa masharti na makubaliano walichunge eneo na sintofahamu yoyote ikitokea watupatie taarifa. Hayo ndio yalikuwa makubaliano. Lakini mchakato wakati unaendelea kufanyika mwaka wa 2021 kuna ndugu baadhi wakaanza kujenga pale maeneo, wakakatazwa, na kakaangu alifika katika eneo husika akawakataza. Wakajitetea kwa hoja ya kwamba wanajenga vibanda visivyokuwa vya kudumu kwa ajili ya kuhifadhia mazao. Basi ikaonekana kwamba ni hoja ambayo inaeleweka na ina mantiki. Basi katika hali ya ubinadamu huwezi ukamnyima mtu. Ndipo ambapo tukaamua kusema sawa, lakini vita tukakubaliana kwa mantiki hiyo. Basi nitarudi katika tarehe ya awali ambayo nilikwisha kuanza nayo, ambayo ni tarehe 3 mwezi wa 11 2022, ndipo nikapokea ofa kutoka kwa askofu juu ya eneo letu. Tukakaa kama familia tukakubaliana kupitia misingi inayohitajika na inayotambulika ya kukabidhiana eneo kisheria chini ya kampuni ya Leopard General Supply. Tulifanya taratibu zote kwa ngazi ya vijiji mpaka kukamilisha ngazi ya mwanasheria na kuweza kufanyiana mauziano hayo. Nitakazia pale mzee wangu alipokazia, mzee Maroda, eneo alikuwa na mgogoro. Ina maana uthibitisho ya kwamba vijiji vina saini kwamba wanamtambua muhusika, maana yake kwamba hilo eneo halina changamoto. Je, changamoto hii inatokea wapi? Hatuwezi kupinga usahihi wa mawazo ya mtu upo kwa mtu mwenyewe. Hilo tunamwachia yeye kulingana na vile mtazamo gani anataka alipate katika jambo. Lakini sisi kama familia, kwa ushirikiano wa wanakijiji na ushirikiano wa serikali ya kijiji, tulifanikisha zoezi la kumkabidhi Mheshimiwa Mwingira likiwa salama. Ndipo baada ya kukaa muda kama wa miezi 4 au 3, changamoto zikaanza kuibuka, tukaambiwa kuna wavamizi. Kwangu binafsi ilinishtua sana, ilinishtua sana. Nikasema hawa watu wametokea wapi na wanakuja kufanya nini? Nikachukua hatua ya kwenda kijijini, na nilipofika katika kijiji husika, nilikwenda katika kijiji ambacho nyaraka zangu pia zinaniruhusu na zinanitambulisha, kijiji cha Ugweno. Uongozi walinipa ushirikiano kwa 100%. Wakasema kwamba hakuna changamoto yoyote ambayo itaweza kujitokeza, na kama itajitokeza changamoto yoyote, basi sisi kama kijiji tutawakamata hao watu na kuwahoji. Jambo ambalo linasikitisha, hawa wavamizi walikimbia na hawakuonekana walipokuwa. Leo hii itanishangaza na inazidi kunishangaza kuona kwamba watu wanalalamika kwamba Mheshimiwa Askofu Mwingira ni mvamizi wa eneo na amebomoa maeneo ya watu. Jambo jingine, tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2022 nilitoa taarifa kwa ndugu zangu nikiambatana na bamdogo wangu, tukikaa kikao kifupi kabisa kwa wale wahusika waliokabidhiwa maeneo, tukiwapa taarifa kwamba eneo hili linachukuliwa na mheshimiwa fulani na sasa halitakuwa chini yetu tena, hivyo tunawaomba mpate kuondoka. Na wale watu waliondoka wote. Na huyu ndugu ambaye nimemtaja mwanzoni, Sam, nilimpa pia karatasi za maandishi, kwa maana niliwafuata hawa wanakijiji katika miji yao, lakini sikuwakuta kwa kuwa alikuwa ni msaidizi wetu pale shamba. Nilimkabidhi zile nyaraka nikimwambia kila mmoja ampatie nakala muhusika. Nilipigiwa simu na ndugu mmoja anayejulikana kwa jina la maarufu Mangi, akiniuliza, je, mmeshauza eneo? Nikamjibu ndio. Na akaniambia ujumbe wetu ameupata kwa mke wake, na yeye mwenyewe pia usiku husika pia alikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa tu ni uthibitisho. Akawa ameomba muda kidogo kwa ajili ya kuweza kuvuna mazao yake, akapewa. Lakini kumbuka leo hii tunaongelea 2024, ni miaka mingapi? Leo hii ni nani mvamizi? Ni lazima tujiulize hayo maswali, kwa sababu tunapoviona vitu mtandaoni saa nyingine ni lazima tuwe makini kutambua chanzo chake ni kipi. Na ndio maana leo hii tupo hapa, kwa sababu sisi kama wahusika ambao tulimkabidhi eneo muhusika askofu, tulimpa kulingana na taratibu zilizopo za kijiji, lakini pia taratibu zilizopo za kisheria. Jambo moja ambalo mimi ninalihisi kwangu na ambalo ninaloliona hasa hasa, sioni kama eneo lina mgogoro. Zaidi sana naona kama vijiji ndo vina migogoro. Kwa hiyo kama ni serikali kutazama, itazame jicho lake hasa zaidi kuangalia hivi vijiji viwili Ugweno na Michungwani vina jambo gani, kwa sababu nimemsikia mwanasheria akisema kwamba alifika mkuu wa wilaya katika eneo husika akiwauliza, je, mnawatambua hawa waliouza maeneo? Majibu yalitoka yapi? Ndipo ikatoka pia SAMAS. Sasa leo hii kuona tena hii taharuki inakuja na inatokea inanishangaza. Na uzuri katika makubaliano ambao waliweza kuandikishiana, Yalikuwa ni maandishi tu ya kawaida na hawa wahusika wapo. Kwa hiyo kama jina litaonekana kwamba muhusika aliyopo pale alibomolewa eneo lake na ni muhusika, basi yeye ndio atakuwa mkaidi. Kwa sababu gani? Amepewa muda wa kutosha wa kufanya hilo zoezi.
Wakili wa Askofu Mwingira akielezea kuhusu mgogoro ambao uko katika wilaya ya Handeni. Kwanza kabisa niweke wazi kwamba sisi kama serikali katika wilaya ya Handeni na mimi kama mkuu wa wilaya hatuna jambo lolote au sina jambo lolote binafsi dhidi ya Askofu Mwingira, kama ambavyo wakili alijaribu kuiweka kwamba labda kuna jambo zaidi ya mgogoro wa shamba. Nataka niliweke wazi kabisa kwamba Askofu Mwingira ni kiongozi wa kiroho, ana wafuasi wake, ana waumini wake, wanamuheshimu, wanamuamini. Na sisi kama serikali, mimi kama mkuu wa wilaya naheshimu sana sana hilo. Kwa nilitaka kabisa hilo jambo liwe la kwanza kabisa kuliweka very clear, ili mgogoro usihusishwe kwa namna yoyote ile na nafasi ya Askofu Mwingira na imani ya Askofu Mwingira au hata waumini wake wasipate taharuki ambayo haihitajiki, kwa sababu hili swala halina chembe chembe yoyote ya kiimani. Hilo ni jambo la kwanza sana nilitaka pia katika uandishi wenu na jinsi ambavyo linawekwa, ni vyema tukaliweka vizuri kutokana na aina ya mtu ambaye tunasemekana kwamba ana mgogoro na wananchi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, amesema kwamba kuna kesi iko mahakamani. Hili nataka pia niliweke katika muktadha wake kwamba ni kweli kuna shauri la mgogoro wa ardhi liko kwenye Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Handeni. Shauri hilo ni maombi ya ardhi namba 79 ya 20 na 23 ambalo ni baina ya Askofu Josephat Elias Mwingira ambaye ndio mpeleka maombi dhidi ya kampuni ya Leopard General Trading Limited ambayo ni mjibu maombi. Mtu wa pili ni Julius Chiwalawala ambaye ni mmiliki au msimamizi wa mirathi, ni msimamizi wa mirathi ya marehemu Emmanuel Joseph Chiwalawala, na huyu ndiyo mmojawapo wale aliokuwepo nao jana anazungumza nao. Sasa yule anayesema kwamba anashangaa kwa nini kijiji kinalalamika, kwa nini wananchi wanalalamika kuhusu ardhi yao, yeye ni mmojawapo wa walioshtakiwa na Askofu Mwingira, yule yule aliyekuwepo naye jana. Mtu mwingine ni Rashid Omar Mkorogwe, mwingine ni Ali Nyangusi, Michael Juma Salehe, Pasco Faustin, mwingine ni Raskeni na mwingine ni Yusuf Yusuf. Hao ndio ambao wana kesi Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Handeni namba 79 20 na 23. Mlalamikaji aliyevunjiwa nyumba yake, wale wawili waliovunjiwa nyumba zao, sio sehemu ya hao ndio wataja.
Ndio.
Hawana kesi na Bwana Mwingira, hawana kesi yoyote mahakamani au shauri lolote kuhusu eneo lenye mgogoro. Kwa wenyewe wamevunjiwa nyumba yao, lakini hawana shauri lolote linaloendelea mahakamani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata kama kuna amri ambayo mimi nasema haipo, ni kwamba haimhusu ndugu Joseph Albert Lyakurwa ambaye amevunjiwa nyumba yake aliyokuwa anaishi na wafanyakazi wawili wa Bwana Mwingira.
Ndio.
Mwenye kesi mahakamani sasa hivi ya kujibu kwa kuharibu mali ni yule aliyekuwa anaendesha excavator na kubomoa nyumba ya mwananchi ambaye hana kesi mahakamani na Askofu Mwingira,
Ndio. Ndio.
na aliyetoa maelekezo ambaye ni meneja wa shamba kwamba nyumba ile ivunjwe, na ambaye yeye alisema kwamba ametoa maelekezo hayo na Askofu Mwingira kuvunja nyumba hiyo.
Ndio.
Hivyo basi,
Sasa mheshimiwa, samahani, hiyo nyumba ipo katika eneo ambalo askofu anadai amenunua ama iko nje?
ndiyo hiyo nyumba ambayo inasemekana, kwanza nikusaidie,
Ndio.
whether nyumba iko kwenye eneo la mgogoro au haipo, huna mamlaka ya kuvunja bila kuwa na amri ya mahakama.
Ndio mheshimiwa. Sawa sawa.
Kama unasema kuna mgogoro wa umiliki, ina maana mgogoro haujaamuliwa, si ndio maana yake?
Ndio ndio.
Kwa nini unaivunja wakati mgogoro sasa haujakamilika? Wewe unasema umenunua, yule anasema ni eneo lake amelijenga, umemkuta pale baada ya wewe kununua. Kwa nini unaibomoa wakati kuna mgogoro ambao haujakamilika? Kwa hiyo nisingependa kuna watu wanaelekeza kwamba huyo yuko kwenye eneo lenye mgogoro ndio maana imevunjwa. Hapana, ukishataja mgogoro maana yake ni kwamba huwezi kuvunja mpaka ule mgogoro umalizike, ili ijulikane ile nyumba mwenye haki ni nani. Huwezi ukajichukulia wewe mamlaka mkononi. Umekuta mtu amejenga kwenye, yani wewe umemkuta mtu amejenga, umeuziwa kiwanja, ukaambiwa kwamba yule amevamia, sawa, lakini na yeye ana haki zake, anasema mimi hapa ni kwangu. Unaweza tu wewe ukaamua bila kwenda mahakamani kumshtaki ukaivunja ile nyumba, hata kama baadaye ikija kuonekana iko kwako.
Au.
Pili, kuna amri ilitolewa na Baraza la Ardhi tarehe 23 mwezi wa 12 2023. Amri hii ilisema wale ambao wamewashtaki mahakamani niliyokutajia wasifanye chochote katika eneo hilo lenye mgogoro. Eneo lililotajwa lina mgogoro kwa amri ya mahakama ya tarehe 23 mwezi wa 12 lipo kijiji cha Ugweno. Eneo ambalo ameenda kuvunja nyumba, eneo ambalo linalalamikiwa kwamba nyumba imevunjwa, lipo kijiji cha Michungwani, kata ya Segera, halipo kijiji cha Ugweno. Kwa kama alitumia amri ile ya tarehe 23 mwezi wa 12 2023, amri ile ilitaja kijiji cha Ugweno pale palipolalamikiwa sasa hivi, na nilipoenda kutoa maelekezo kusitisha shughuli ni kijiji cha Michungwani, na ndipo mgogoro na wananchi ulipo. Hivyo basi haya yote ambayo yamezungumzwa, mimi niseme kwanza, tunaheshimu sana mahakama na Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya, na mimi kama mkuu wa wilaya sina mamlaka ya kuliingilia na wala sijaliingilia, kwa sababu hata shauri lililopo mahakamani mimi niliwaelekeza wananchi nikamwambia subirini mpaka litakapokamilika, na wananchi wale wamesubiri mpaka leo, walikuwa hawafanyi chochote, lakini yeye ndiye aliyeenda kung'oa michungwa, yeye ndiye aliyeenda kung'oa mazao, yeye ndiye aliyebomoa nyumba. Wananchi wale wanyonge masikini hawajafanya chochote, waliheshimu amri ya baraza, ingawaje amri ile ilitolewa bila wao kuitwa hata mahakamani. Kesi imefunguliwa tarehe 17 mwezi wa 12, tarehe 23 amri ikatolewa upande mmoja kwamba baada ya hapo ndio wale watapewa taarifa waende mahakamani, lakini wameweza kuvumilia hilo. Nyonge, mwananchi anatembea kwa mguu kutoka Segera mpaka afike Handeni kilomita 80 kuja kusikiliza kesi. Anafika anakuta kesi imeahirishwa, anaambiwa njoo siku nyingine, wakili wa Mwingira hayupo. Brother, haki ya mtu ni lazima niisimamie, na mimi ni mkuu wa wilaya, sirudi nyuma, nitasimamia. Mwananchi hawezi kutembea kilomita 80, anaenda anarudi, anafika anakuta kwamba kesi hakuna, lakini bado hawezi kufanya chochote. Alafu mtu anatoka anaenda anabomoa nyumba ya mwananchi mwingine, anang'oa mazao ya mwananchi yule yule ambaye anahangaika na kesi yake, alafu anasema kwamba mkuu wa wilaya ameingilia. Kwanza hakusema nimedharau nini, kwa sababu kilichopo mahakamani ni mgogoro ambao nimekutajia wahusika wake.
Ndio ndio.
Mbili, nimekutajia kwamba aliyelalamika Bwana Lyakurwa sio sehemu ya hao niliowataja, na hata hiyo hukumu au hiyo amri nitakufuadia kwenye WhatsApp uione kama ni sehemu ya hao waliolalamika. Sio sehemu ya waliolalamikiwa, hana kesi mahakamani.
La pili, amri iliyoko inataja kijiji cha Ugweno, yeye amevunja kijiji cha Michungwani. Ni amri ipi mimi nimeidharau?
Mm.
Umeelewa? Yaani swala la kwamba mkuu wa wilaya ni wakili lisitumike. Kwanza alikuwa anajaribu tu kulijengea hoja ili ionekane kwamba kuna kitu kimekosewa. Hakuna kilichokosewa. Ni kweli mimi ni wakili, na sio tu ni wakili, ni wakili mbobezi, ni senior advocate.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Nina miaka zaidi ya 19 kwenye uwakili.
Mm.
Mimi siwezi kuwa mwehu nikatoka nikadharau mahakama, never.
Mm.
Aonyeshe basi amri ambayo mkuu wa wilaya ameidharau, aiweke mezani kwamba mkuu wa wilaya amedharau amri hii hapa, alionyesha.
Mm.
Sasa mnapoenda kuhoji au mnapoenda kusikiliza haya maswali, ni lazima waandishi na nyinyi muyaulize, mwe critical questioners kwamba okay fine, mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando ambaye umesema ni wakili amedharau oda ya tarehe ngapi na oda ilikuwa inasemaje, na yeye ameidharau kwa kufanya kipi?
Mm.
Lakini hajaonyesha. Kwa mimi najibu tu katika kuliweka hili jambo katika muktadha wake, ili lisiendelee kuwa lina taharuki, lisiendelee kutengenezewa hoja ambazo hazipo, kwa sababu amesema shauri liko mahakamani, shauri liendelee, lisikilizwe, yeye apate haki, wananchi wapate haki. Atakayeshinda sisi tutatekeleza. Lakini kuendelea wakati shauri liko mahakamani, halafu unatoka sasa unabomoa nyumba, unang'oa mazao, anayedharau mahakama ni nani?
Mm.
Kwa hayo mimi ndiyo maelezo yangu kuhusu jambo hili. Mimi siweki mtu ndani, sina sero, sina rumande.
Mm. Ndiyo.
Wamekutwa watu wamebomoa, nimekuambia kuna nyumba imebomolewa, kosa la jinai kama makosa mengine, sawa.
Mm.
Waliofanya tukio hilo wanajulikana, mlalamikaji yupo, wamekamatwa. Wamekamatwa katika mazingira ambayo wananchi kule wamekusanyana, wako shambani, wananchi ni wengi kuliko wafanyakazi wake ambao ni wanne tu wako pale. Unadhani katika hali kama hiyo kuna amani na usalama hapo?
Kuna.
Mtu ambaye nyumba yake amekuta imevunjwa, chakula chake, vitu vyake, hajatoa hata kitu kimoja, amebaki na nguo za shambani peke yake. Unadhani kuna usalama na amani hapo? Sasa wamepelekwa polisi, wameandikwa maelezo yao, wametoa maelezo, wamesema nani aliwaelekeza. Aliyoelekeza hajaenda kutoa maelezo yake, hajasema chochote. Yeye alitaka polisi wafanyeje?
Ndiyo.
Na jana wamepelekwa mahakamani, wamesomewa mashtaka yao. Lazima tufate sheria. Sasa mtu asitake kwa sababu mimi ni fulani, basi mimi sheria labda itanifeva.
Mm.
Na polisi waachwe pia wafanye kazi yao bila kuingiliwa wala kuwekewa mashinikizo kwa sababu ya nafasi ya mtu fulani fulani, au kutumia media kutaka kuwa pressurize polisi wafanye maamuzi ili ya kufeve wewe. Huo sio utawala bora,
Mm.
hiyo sio sheria. Kwa hakuna mtu ambaye amenyimwa haki yake ya msingi, badala yake ni lazima taratibu zifuate, na taratibu za mahakama, taratibu za kipolisi hazichagui.